Eh.
Sasa mbona huku si bondeni kabisa huku?
Yaani sisi hapa wasanii wakubwa waga tunajenga sehemu unique fulani hivi.
Basi usiniache peke yangu.
Yaani baby, nilipojenga mimi hapa mpenzi wangu, hakuna msanii yote East Africa kajenga nyumba kama nilojenga mimi. Hakuna Kenya, Uganda, TZ wapi. Yaani nimekuja na ubunifu wa kipekee yangu. Umeona halewa?
Sasa baby, huku hamna nyoka huku.
Ah. Nyoka wote nimeshakabidhiwa na kiserikali hifadhi yangu hii. Ndio maana nimejenga huku kwa sababu kuna vitu navihitaji. Watu kama sisi wasanii tuko kwenye mistari yetu, si unajua hatupendi feeling. Hata mkono.
Nashuka baby, nashuka. Twende baba, twende.
Leo tu ndio hivyo. Siku nyingine tutakuwa tunakuja na helicopter.
Twende baba. Hivyo eh?
Uwanja wa kufanyia vikao, harusi yako tutaifanyia kwenye helicopter yetu.
Kwa hiyo eneo lote umepewa wewe.
Yaani najaribu kukuonyesha mazingira fulani hivi yani. Unajua sisi wasanii wakubwa hatutaki kujenga kwenye hadhara ya watu, si unajua ndio maana nimechukua sehemu ambayo hata kina P Diddy wakina Chris Brown wamenigia hongera. Mimi si ndio yule Balaa MC Kipaji hapa. Ayo naongea. Na mchumba mbuno tokei mamelo. Unajua baby, huko na mtu mkubwa sana bongo hapa. Naelewa? Let's go.
Baby bwana, mimi nimechoka.
Baby, come on. So ungeniambia nije na farasi, farasi nimemwacha nyumbani pale.
Baby, umenipitisha huu mlima. Yaani utafikiri pia niko Morogoro Uluguruni. Baby, mimi nimechoka.
Baby, hebu nivumilie. Unajua baby, kuna vitu vingine usinidisturb kwa sababu ni mpango kufanya makubwa na wewe. Maana halawa vizuri. Siku nyingine unaniambia nichukue farasi kwa sababu nimemnunulia vitumbua na chai anakunywa. Farasi wangu mimi lazima anywe chai na vitumbua au mkate na Blue Band.
Nimechoka bwana, wewe sio mbali huko, mimi nimechoka.
Baby, au nipige simu hapa ni request helicopter ya Uber.
Ndio.
Mimi na request tu Uber, ile chopa inakuja chapu tu hapa.
Request.
Sema kiwa Vumilia baby, kwa hiyo vumilia. Baby, fumba macho kidogo. Fumba macho kidogo baby.
Hivyo eh?
Eh, fumba macho huku nakuja. Afu naomba mikono yako kidogo. Fumba macho. Kuchi kuchi hota he ah yam pasi haye. Kuchi kuchi hota wow, love you.
I love you too. Baby, nifumbue bado.
Fumbua supplies, look there. Oh, this is my house.
What?
This is my superstar from TZ. This is my house.
Are you serious?
Yeah, I'm serious.
Hii ndio nyumba ambayo umenitoa kule, umenipandisha milima na mabonde hii.
Unaionaje hii? Kwanza nyumba imekaa hivi kama ile katakiona, alafu hii ni design. Hii nyumba kuna kipindi naibeba na naondoka. Unajua mimi sina makazi marefu Tanzania. Kwa hiyo nikiondoka ile naibeba ile kwenye pick up ile au kwenye kilikuu hichi kiolioli.
Baby, are you serious?
Yeah. I'm serious.
Yaani hicho ndio ulichonizurulisha kunipandisha mabonde na milima unakuja kunionyesha huu uchafu.
Acha masiala bwana, mbona unatukana matusi haya?
Tunapanda wapi hapa? Eh, tunapandaje hapa?
Baby, tuna request chopa tu ya kivita, chopa inatua hapa, inaweka mabomu pembeni, unakaa ndani.
Je hapo?
Baby, simple this simple issue.
Alafu ndio, mimi ndio naomba si mchumba utokee si wewe ndio dogo balaa wewe. Wewe ndio MC balaa. Mimi nakujua vizuri. Kwa kumbe unakuja kuleta kwenye uchafu chafu wako hapa tunapandeje? Ona nyumba yenyewe ishamongonyoka hiyo. Ulisi sio babu yako, kizazi cha babu yako na babu yako ndio unaletea mimi.
Acha dharau. Unajua familia yetu yote tunaangalia ule tutamsubiri mzee afe tuuze.
Kwa kumbe acha ujinga.
Maliza siri. Sawa. Sawa, huyu anaweza anaondoka sawa. Tena. Eh. Acha dharau. Unajua familia yetu yote tunasubiri mzee afe tuuze ngoma hiyo.
Aha, kwa kumbe hii ndio nyumba kubwa East Africa nzima na Tanzania, sijui East Africa sijui nini. Wewe ndo na nyumba, wewe ndo msanii wewe. Sasa sikiliza. Kama unajiona huna pesa, huna kiwanja cha kuweza mimi kunimirikisha, huna sehemu nzuri ya mimi nilale, usinilete kwenye uchafu chafu wenu. Tena ukome.
Tuachane na hayo basi.
Kuhusu nini?
Tuingie hata hapo kidogo, hata kidogo tu basi.
Wapi? Panda mwenyewe, mimi siwezi.
Wewe unajua umekula chips zangu wewe. Wewe chips zinarudije? Tume wewe. Hiyo nimeweka chumvi mpaka jamaa imenifedhesha kweli.
Unanizungusha mimi, unanipandisha mabonde na milima, alafu unaniambia hii ndio nyumba ambayo ulikuwa unaleta. Hii ndio nyumba ambayo unasema wewe unamiliki chopa, si unamiliki farasi, umempa chai na vitumbua na kunywa. Hivi wewe unanifanya mimi mjinga kiasi gani wewe?
Unanisusua ama ninakuaje?
Nakwambia ukweli sio la kushushua. Alafu wewe sio dogo MC, sio MC Balaa, wewe nakujua vizuri una lolote. Oh, mimi nina nyumba East Africa nzima hakuna. Ndio uchafu huo. Ulisi wa babu yako na babu yako, babu yako zamani za kale ndio unaletea mimi uchafu.
Unanitukana?
Ndio nishakwambia.
Koma binti. Unajua ukoo wetu wote unaangalia hiyo nyumba mzee afe tuuze.
Ah, ndio ulichokuwa unanilaga mimi eh?
Unajua kama mzee anaumwa.
Sasa sikiliza nikwambie, kama huna nyumba nzuri, kama huna kiwanja kizuri cha kuniweka mimi nitulie, naomba usinisumbue tena, naomba utulie kama maji ya mtungini.
Sasa we njoo. Hebu njoo tumalizane hata kidogo hapa. Hata cha nkwezi tu. Ah.
Kwa hiyo mimi chips zangu zinarudi vipi? Umekula chips mayai wewe? Mimi nakuhesabia tu. Sema hivyo nimezidisha hapa toka kimetemondazimu hapa hawezi kukubali. Hapa nimejichanganya kweli. Alafu nimemwambia kuna chopa ya kivita mabomu yadondoke ndio apande. Hivi chopa kweli nende wakapokea simu yangu chopa ya kivita.